Wenye mamlaka zaidi. Mpira ni kitu ambacho ndo faraja ya Watanzania. Mpira ndo kitu ambacho kinatutoa stress zetu wa Tanzania. Tuna madeni, tuna mahangaiko, maisha yanatupiga mpaka mahusiano hayaeleweki. Mahali pekee ambapo tunaweza tukapata faraja na kutolea mapovu yetu ni kwenye mpira wa miguu, ndio kitu ambacho kinachowafariji wa Tanzania. Unapoamua kuingia kwenye mchezo wa kucheza na nguruwe, nguruwe yeye stare yake ni kucheza kwenye matope. Ukitaka kuingia kwenye mchezo wa kucheza na nguruwe, ujue na wewe tope zitakurukia tu.
Bwana we.
Pengine tofauti tu ni kwamba nguruwe yeye ataenjoy kurukiwa na tope, maana ni kitu anachokipenda, lakini wewe kama sio mtu mwenye kusudu tope zitakuchafua. Wenye mamlaka kama wanaamua kuingia kwenye mpira, basi waweke pembeni makoti yao mengineyo na waweze kujiweka dhahiri kwamba haya ni masuala ya kimichezo, na hata maagizo yao kwa vyombo vilivyo chini yao yawe very straight kwamba haya masuala tunaenenda kwa ishu za kimichezo, sababu hata baada ya mechi kumalizika pale uwanja wa Ali Hassan Mwinyi aliojiwa Ali Kamwe na akasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo RC ameniambia, amenipongeza, hizi ligi zetu za maneno baina yetu zimefanya hamasa na
Ndio, na kweli kusema kweli
Watu walijaa sana uwanjani.
uwanja ulitapika.
uwanja ulitapika wewe nani Nasiri, mimi kwa muda mrefu sijawahi kushuhudia nyomi kama ile Ali Hassan Mwinyi ile.
Sana sana. Ali Hassan Mwinyi.
Nikumbusha ile milambo ya Tabora wakati ule. Ile zikiteremka timu hizi kubwa pale milambo kucheza.
Ikifanya vitu vyake pale.
Tiketi ziliisha mapema saa 4 asubuhi siku ya mchezo.
Mechi moja mechi ambazo na ndio ligi yetu inatakiwa iwe na hamasa hivyo. Hebu fikiria kila mikoa ingekuwa na hamasa ya namna hii.
Yeah, naam.
Kwa hiyo mkuu wa mkoa alimpongeza kijana kwamba ili ligi kwenye vyombo vya habari na nini imefanya msisimko uwe mkubwa.
Ndio. Ndio.
Then wawe na uradhi huo huo kwamba mkakati wetu ni huu hapa, tunataka tuweke mkoa wetu au wilaya yetu kwenye ramani, tulipeleke jambo hili mbele.
Ndio.
Kesho na kesho kutwa hawa vijana wasiingie matatani kwa ajili tu, wasiingie matatani. Sababu hapa Ali Kamwe tulikuwa naye hapa takriban mwezi mmoja ama miwili iliyopita kwenye hizi studio zetu hapa. Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni hot sana, alikuwa anatuhumiwa kwamba kuna sakata linaendelea kamati ya nidhamu ku TFF. Kesho na kesho kutwa hili jambo inawezekana ukaliona kwenye ofisi ya RPC Tabora limeisha, kesi yake na mkuu wa mkoa ameamua kuisame na kuweka pembeni. Ukashangaa kamati ya maadili imemwita Ali Kamwe, kwa nini unauchafua mpira na kuichonganisha na mamlaka za kiserikali? Tayari umemponza huyo kijana.
Ndio.